Nikamwacha mke nyumbani ikiwa saa 12 ya jioni. Nilipofika kule nikapata ujumbe kutoka kwa mtoto wangu ambaye ni mtoto wa ndugu yangu ambaye ni jirani, akanijulisha ya kwamba mke wako ni kama ako nyumba lakini hayuko peke yake. Nikawa na mshangao kwa sababu sikukuwa na matumaini kwamba naweza mpata kwa njia kama hiyo. Licha ya wananchi kumpiga kwa sababu ni desturi ambayo si kitu kizuri kwenye jamii. Unapo mwanamke huyu mtu huwa washei na mke mwingine. Mimi kama mchungaji nimetoa sheria hii ya kwamba iwapo ameona kwamba ni mke mzuri, amchukue aondoke aende na yeye.
Fika hapo hivyo alikuwa na simu yangu. Sasa venye niliingia hapo ndani akafunga mlango. Bado tulikuwa tunaongea na kijana ya chuma ndiye alikuja. Kijana ya chuma huyu mwingine hivi anasiakanga pale. Na akaanza kelele nje. Sasa kwanza tu hiyo kelele hiyo harakati ndio hao watu walikuja wakina hao wengi tu. Sasa singepingana, nilikuwa peke yangu.
Ona wanachokizia.